Serikali imeamrisha kufungwa kwa shule kuanzia kesho kwa wiki moja ili kuruhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi wa Agosti, ikizingatiwa kuwa shule nyingi zitatumika kama vituo vya kupigia kura. Mwanahabari wetu Gabriel Kodaka ana maelezo hayo kwa kina.
Schools to be used for general election, that's the part that we must play because it's a public facility that is usually used for once every 5 years. What we shall make sure we do is that as soon as the election is done, the schools are brought back to a very quick state where they are in the status quo that they should.
Taarifa ya leo ni kinyume na ile ya hapo awali ambapo shule nyingi zilitarajiwa kufungwa Ijumaa tarehe 5 ili kuwaruhusu watoto kwenda mapumziko ya katikati mwa muhula. Hata hivyo, maandalizi ya uchaguzi yamebadilisha mambo.
But for now, there should be no political activity. In fact, even if I see a political van here, I will ask the police to tow them out.
Aidha, katika ilani hiyo, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema wazazi na wasimamizi wa shule wahakikishe kwamba wanafunzi wanarejea shuleni tarehe 11 mwezi Agosti. Hata hivyo, utaratibu huo huenda ukabadilika kulingana na mwelekeo wa uchaguzi.
Should there be a repeat election during my tenure, which I hope not, then we shall make sure that it may then have to mean that we may have to sit down as stakeholders and see whether it will be fair to examine the children if they will have lost a considerable amount of time.
Wazazi wengi wamekuwa na wakati mgumu kutokana na kufunga na kufungwa kwa shule baada ya muda mfupi kutokana na muda uliopotezwa shule zilipofungwa baada ya mkurupuko wa virusi vya korona. Gabriel Kudaka, NTV.